Haleluya. Sema asante Yesu. Namna ya kuona maajabu ya Mungu kwa namna ambayo hautaweza kuteseka tena. Jambo la kwanza tunaangalia leo ni namna ambavyo unaweza kupata msaada ambao kibinadamu usingeweza kufanya. Kwa nini watu tunakuja kwa Mungu? Kwa sababu Mungu anaweza kufanya ambacho wengine hawezi kufanya. Hilo ndio jambo la msingi. Usipokuwa na mtazamo huo, ukamchukulia Mungu ni kama kila mtu, utafeli. Na hakuna hasara kama hasara ya kuwepo sehemu ukakosa kitu kile. Mtu anayeenda shuleni akakosa elimu, ada yake ni bure. Mtu anayeenda benki akakosa kuweka fedha.
Someone who goes to the bank and does not deposit.
Kwa unapoenda eneo husika,
So if you go to a specific place, you ought to know that
unatakiwa ujue ya kwamba unatakiwa upate kile kitu.
you need to receive that which you found there.
Hata hivi mmekuja wengi wengi, mapepo yapo kukupa wakati wa kutokuwa na utulivu,
Now that when you've come many, there are evil spirits which give you an easy time so that you may not be able to receive that which God wants you to receive.
ili usipate kile kitu ambacho Mungu anataka ukipate. Aidha watakufanya
It's either they will make you, you don't believe, or
usiamini, au usifungue moyo wako pokea,
you don't open your heart to receive,
au uondoke kabla ya muda wa Mungu kutembelea,
or you leave before time,
au uchukulia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu uhitaji lolote,
or you just accept that you're a servant of God and you don't need to receive anything.
ni kama umefika mbinguni,
It's like you're in heaven already.
au usimamie mitazamo ya kidini ya kwamba manabii wapo.
Or you stand in the attitude of religion that the prophet is not around.
Kwa shetani haogopi kuja kwa, hajaitwa kuwa Mkristo.
He's not called to be a Christian.
Hakuna wakati Yesu alisema mkawafanye kuwa Wakristo.
There's no time when Jesus said, go make them to be Christians.
Alisema mkawafanye kuwa wanafunzi.
He said them, go make them to be pupils.
Na kwa maana hiyo watu wengi hawapendi kujifunza.
And in that way, many people don't want to learn.
Ndio maana wanakosa hata wakiitwa Wakristo, hawazai matendo ya huyo Kristo.
That's why they don't even understand when they're called Christians. They don't perform as Christians does.
Hakuna heshima duniani
There is no respect on this earth than somebody becoming a Christian.
kama mtu kuwa Mkristo. Kuwa Mkristo ni kuwa mwana,
Being a Christian is to be a son.
ni kuwa mwana wa Mungu, cheo ambacho hata shetani hakuwa nacho.
Is to be a son of God. A position that the devil did not even have.
Sasa hicho cheo kinatisha mno ulimwengu leo,
Now that position scares so much in the spiritual realm, in a way that the evil spirits, they are ready so that you may give offering, you may have religions, you may be a singer, you may be a preacher, you may be a leader, but you do not act like a son.
kiasi kwamba mapepo yapo tayari utoe sadaka, uwe na dini, uwe mwimbaji, uwe mchungaji, uwe kiongozi, lakini usifanyike kuwa mwana. Usifanyike kuwa mwana.
You don't act like a son.
Sasa baada ya kufanyika kuwa mwana, tunaona kuna mamlaka unapewa kama mtu anayeamini.
Now, after being a son, we see the authority that you're given as somebody who believes.
Mtu anayeamini anaambiwa amepewa mamlaka,
Somebody who believes is told that he's been given authority.
lakini unachopewa huwezi ukakitumia mpaka umejifunza.
But whatever you're given, you will not use it unless you are taught.
Hata ukipewa gari kama hujajifunza, utaendelea utembea kwa mguu kama hakuna dereva wa kuendesha.
Even when you are given a car but you're not taught, you will still walk on foot if there is no driver to teach you.
Ukipewa jiko la umeme kama hujajifunza, utaendelea kutumia mkaa.
If you are given a gas cooker, you will still use charcoal.
Vivyo hivyo mamlaka ya kimungu, haijalishi watakatifu wamepewa, usipojifunza hata kutumia jina la Yesu, utalitaja hutaona matokeo.
The same way God's authority does not matter the righteous have given. If you are not taught how to use Jesus' name, you will use it but don't see results.
Utataja damu ya Yesu, hutaona matokeo yake.
You will call Jesus' blood, but you will not see results.
Utasema maandiko, hautaona yanafanya kazi kwako, kwa kuwa haujajifunza.
You will say the scriptures, but you will not see them working on you because you are not taught.
Hapo ndio umuhimu wa Roho Mtakatifu,
That is the way, that is the meaningful of the Holy Spirit.
zaidi ya theolojia na dini, zaidi ya mafundisho ya wanadamu, kwa kuwa hakuna mwalimu anayeweza kufundisha na ukaielewa mamlaka ya kimungu kama Roho Mtakatifu.
More than the theology and religious, more than the human taught teachings. Because there is no teacher who teaches you and to understand the authority of the Holy Spirit.
Biblia inasema yeye atawafundisha na kuwakumbusha yote.
Because the Bible says that he will teach you and he will make you understand.
Kwa maana hiyo zipo mamlaka mbalimbali.
In that sense, there are authorities,
Mamlaka ya kwanza ni mamlaka ya kuzaliwa.
birth authority.
Haijalishi mtu amejenga kanisa, haijalishi mtu amezaliwa kwenye Ukristo, hana mamlaka ya kufanyika kuwa kama Yesu pasipo kuzaliwa mara ya pili.
It doesn't matter whether you've built a church. It doesn't matter whether you're born in a Christian family. You have no authority to be like Jesus if you are not born again.
Kwa kuna mamlaka inazaliwa ndani ya maisha yako kwa wewe kuzaliwa mara ya pili.
There is an authority born in your life as you are born again.
Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika.
He says that all those that received him, he gives them a chance to be sons.
Nisikilize, kwa nini tunahubiri injili kwa gharama nyingi?
Listen. Why do we preach the gospel in Lord's churches?
Na mara nyingine Yesu anatoa watu mbali,
Jesus brings people from far.
Anatumia gharama nyingi kuandaa watumishi wake.
He uses a lot of cash to allow his prophets.
Anawafanya watu walie na kuomboleza usiku kwa ajili ya roho yako, ili tu wewe upate kuokoka.
He makes them to cry because of, so that you may be able to be born again.
Yaani uzaliwa mara ya pili.
To be born again.
Kuna mamlaka ambayo inamtisha hata shetani, ambayo Biblia inasema tutapateje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
There's an authority that scares the devil. That the Bible says that how will we be cured if we do not accept this great glory?
Kwa kuwa wokovu sio dini mpya au kuingia kwenye dhehebu fulani.
Because this born again is not a religion.
Wokovu ni kuzaliwa katika asili ya Mungu
Being born again is to be birthed in Jesus' life.
ambayo itakupa mamlaka ya wewe kuingia mbinguni.
That will give you an authority to enter heaven.
Kwa hiyo ni mamlaka ya kwanza.
That is a first authority.
Hakuna eneo la heshima kwenye nchi kama ikulu.
There is no respected place than the
Ikulu ya wanadamu ni mbinguni. Yeyote atakayepewa fursa ya kuingia ikulu ya mbinguni ni yule aliyezaliwa mara ya pili, sio yule aliyetoa ng'ombe 60 kujenga kanisa, sio yule aliyeimba kwaya akatengeneza kwaya kuu ya wamama, kwaya kuu ya wababa.
is that who is born again. Not who is that who has given cows in order to build a church. Not that who has sung to build a choir for the women, for the men.
Hapana, ni yule aliyezaliwa mara ya pili, sio yule aliyepewa cheo kwa sababu ni tajiri kanisani, ni yule aliyezaliwa mara ya pili.
But to that one who is born again. Not that one who has been given a position because he's rich. But that one who is born again.
Hii ni mamlaka ambayo hata mapepo yakikuona ulimwengu wa roho, kuna alama ya damu ya Yesu anaiona, ambayo inawafanya wajue kabisa unayo mamlaka ya kuwa pamoja na Mungu milele.
This is the authority that all the demons, when they see you in the spiritual realm, they see a mark of blood of Jesus in you that gives you the authority that you have in Jesus, that you have a position in Jesus in heaven.
Hakuna mamlaka kubwa.
There is no position greater than the birth.
Ndio maana nimeanza na mamlaka ya kuzaliwa, mamlaka ambayo itakupa miliki ya kumiliki pamoja na Kristo.
The position that will give you place to associate with Jesus.
Ndio maana tutaona mambo leo, na nimemwomba Mungu maksudi ujue ya kwamba tumezaliwa na tuna haki ya kufanya alichokifanya Yesu.
In such a way, we will see things today, and I pray to God intentionally that we are born again and we have the rights to do what Jesus did.
Maana alisema wote waliozaliwa kwake ndio wale waliomwamini.
Because he did all that are born have received him.
Akasema mkiniamini, kazi nizifanyazo na mkubwa kuliko hizi mtazifanya.
He said that if you believe in me, all the things that I did, and you will do much greater than I did.
Kwa nini tutafanya kazi alizozifanya Yesu?
But how will we do greater than that?
Hakuna mwanadamu anayeweza kufanya kazi za kufufua, kuponya, kazi za kufanya mbingu zitulie.
There is no human who will do all that. Rescuing people,
Zile kazi alizozifanya Yesu, kazi alizozifanya Yesu, wana haki tu wa kufanya wale waliozaliwa mara ya pili.
making the heaven go in peace. The things that Jesus did. The things that Jesus did. You have the right to do all those who are born again.
Sio lazima uwe nabii au mchungaji, unaweza ukafufua hata mtoto wako aliyekufa.
It's not that you have to be a prophet or a shepherd. You can even raise a dead child if you are born again.
Kama umezaliwa mara ya pili, hakuna muujiza unaofungwa kwako.
There is no miracle that is birthed in you.
Ndio maana hutaki kukaa kwenye mateso.
So there is no reason for you to stay in sin.
Swala ni wazo tu. Weka wazo la Mungu ndani ya maisha yako.
Have mind of Jesus.
Mateso yanayoendelea ndani ya Ukristo yako hayatainuka mara ya pili.
All the problems continuing, you will not rise again.
Kuna kitu kinazaliwa upya ambapo unapata mtazamo huu wa kwamba unayo mamlaka kwa kuwa umezaliwa katika yeye.
There is something being born now that you will have a changed mind, that you have authority, that you are born in Jesus.
Alipoona Yohana akasema, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu.
When he saw John the Baptist, he said, now see the love of Jesus that he has given us, that we should be called sons.
Na akashangaa akasema, na ndivyo tulivyo.
And he was surprised and said, and it is as it is.
Hakuna heshima kati ya mamlaka tulizopewa kama mamlaka ya kuzaliwa mara ya pili.
There is no respect in the authority that you are given, but than the authority of birth.
Ndio maana shetani yuko tayari mamlaka zingine zifanye kazi, lakini hii hataki kabisa.
That's why the devil is ready to make every other authority work, but to kill this one.
Hata wewe uliokoka atakufanya usiombe.
Even you that is born again will make you not to pray.
Hata wewe uliokoka atakufanya usijazwe Roho Mtakatifu.
Even you that is born again will not make you to be filled with the Holy Spirit.
Anashindana ya kwamba usiendelee ndani ya mamlaka kuu ambaye inautikisa ulimwengu.
He fights that you should not move on in the authority of Jesus, that he shakes the world.
Mamlaka iliyomfanya Yesu afe, azikwe, afufuke.
It raised Jesus.
Mamlaka iliyomfanya Mungu aliyekuwa neno akawa mwili.
The authority that made Jesus to be word to be body.
Mamlaka iliyomleta mwana wa Mungu kuwa sadaka ya wanadamu.
The word that made Jesus to be an offering to the.
Hii ni mamlaka ya kuzaliwa mara ya pili.
This is the authority that made people to be born again.
Kila anayezaliwa mara ya pili amepokea mamlaka kuu kati ya mamlaka ambazo Yesu alipewa alipokuja mbele ya Baba yake.
All those that are born again have received this authority in all the authorities that Jesus was given when he was came to his Father.
Wewe ambaye hujui, na wewe unachezea wokovu wako, hujajua mamlaka uliyopewa ni ya kufananishwa na Mungu milele.
You who doesn't know, you are playing with your salvation. You will know your authority that you are given. It
Ni guarantee, ni haki, ni haki.
is a guaranteed. It is guaranteed. It is guaranteed.
O sarapata tata ya kutokataliwa na Mungu milele.
It's like not to be rejected by Jesus.
Ndio maana manabii wa uongo leo wanajaribu kuhubiri miujiza na shetani anaitumia ile miujiza, lakini hawajahubiri muujiza mkubwa ambao shetani hawezi akauruhusu.
That's why false prophets today, they try to preach about, they haven't preached about great miracles that the devil will not release.
Nabii yoyote wa ukweli utampima kama anawaambia watu wazaliwe mara ya pili, huyo ametoka kwa Baba na huyo ni wa juu na wenyeji wake huko mbinguni.
Every true prophet, you will test him. When he tells you to be born again, he is from God, and he is from God, and his His household is in heaven.
Hakuna nabii wa uongo atakayekwambia damu ya Yesu ipite juu ya maisha yako ikufanye kiumbe kipya.
There's no false prophet who will tell you that let the blood of Jesus pass in your life and make you a new being.
Hakuna nabii wa uongo atakayekwambia dhambi ni mbaya, Mungu anapenda watakatifu.
There is no false prophet that sin is bad. Jesus loves righteousness.
Hakuna nabii wa uongo atakayekwambia tubu maana ufalme wa Mungu umekaribia.
There's no bad prophet who will tell you, repent for the kingdom of God is near.
Hakuna nabii wa uongo atakayekwambia kwamba siku moja utakuwa na Baba milele ukimpa Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
There is no false prophet who will tell you that one day you will be with your Father if you give him your life as your Jesus and Savior.
Utawatambua kwa matunda yao, kwa matunda yao, kwa matunda yao.
You will know them with their fruits. With their fruits. With their fruits.
Hiyo ni mamlaka ya kwanza.
That is the first authority.
Mamlaka ya pili ipo kwenye dhambi
The second authority, it's in sin that is shaking the world.
inayotikisa ulimwengu, dhambi ya uasherati.
Sin of prostitution.
Mamlaka hii inaitwa mwili mmoja.
This is authority called one body.
Andika ninachokisema, mwili mmoja.
Now write what I say. One body.
Kwa nini mapepo sasa hivi yanakazana watu wafanye ngono?
Why do demons fight so that people can have sex?
Kwa sababu kuna kitu unapofanya ngono unampa shetani mamlaka ya vitu vibaya vilivyo kwa mwingine kuhamia kwako.
Because there is something when you have sex, you give devil authority for bad things from another person to come into you because you have done sex with that first person and the second one and the fourth one.
Kwa kama mtu amezini na mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, anakusanya roho ya mauti, anakusanya roho ya kukataliwa, anakusanya roho ya kujinyonga, anakusanya roho ya hasara, anakusanya roho, kila aina ya roho.
Now he converts all of them. Dead spirits, rejection spirits, murder spirits, rejection spirits, every other bad spirit.
Anayeshiriki tendo la ndoa
Anyone who performs adultery should know that he's being connected with the one who is performing with.
ajue ya kwamba anaunganisha na yule anayeshiriki naye. Ndio maana tendo la ndoa limetakiwa liwe takatifu,
That is why sex is to be righteous.
kama ambavyo Mungu amesema ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Just as Jesus said that let marriage be respected by everyone.
Hiyo ni mamlaka ya pili.
That is the second authority.
Mamlaka juu ya mwili ni mamlaka ya ajabu sana, ni mamlaka ya ajabu sana.
The authority of a body. It is a powerful authority. It is a powerful authority.
Ndio maana mapepo yanavuruga hapo, watu wawe na tamaa, na kumekuwa na maanguko makubwa sana hata makanisani.
That's why demons destroy that place. Other people can have that lust. People have fallen because of that. Even in the churches.
Kwa nini? Shetani anajua kama mchungaji ataanguka na binti agent ambaye ana roho ya kutawanya kanisa,
Because the devil knows that if the shepherd will fall and with an agent lady that has a divided spirit,
wanapomwangusha yule mchungaji, wanajua ile nguvu iliyokuwa ndani ya yule mchungaji ya kulikusanya kanisa haraka sana itaondoka, kwa sababu anaingiziwa kitu na yule binti ambaye kuzimu iliona kabisa ana uwezo wa kutawanya lile kanisa, lakini kwa sababu hana mamlaka kama mchungaji, inabidi waungane wawe mwili mmoja, ili kilicho kibaya ndani ya binti kije kiharibu kanisa na mamlaka aliyonayo mchungaji ndani ya kanisa.
when they fall the prophet, they know that the power in him to bring together the church, right now it will disappear. Because he inserts a bad thing from that lady whereby the lady will know how to divide the church. Because now that he doesn't have the authority like the shepherd, he will have to join herself with the shepherd so that whatever that is bad in the lady will come and destroy the church and the authority that the shepherd has over the church.
Vita niliyo nayo nyakati za mwisho
The war that I have in the end time
ni pamoja na kuharibu mamlaka ya kipepo na kushughulikia maagenti.
is to destroy the authority of Jesus and to fight with the agents.
Kama unaniunga mkono, nyanyua mkono wako juu.
If you are with me, raise your hands.
Huu ni wakati wa kupiga wote wanaokuja wamerembua kama ng'ombe, wale wenye makalio ya Kichina, wale wanaoacha nguo wazi, wale wanaovaa nguo kikahaba kanisani, wale ambao wanafanya wachungaji waanguke, watumishi wa Mungu waanguke, waliompa Yezebeli nafasi.
This is the time to destroy all those who come, all those who come with large asses, those who leave, expose their bodies, those who dress like prostitutes in church, those who make the prophets fall, God's people fall, those who gave Jezebel a chance.
Nisikilize, wewe unayevaa mavazi ya kikahaba unampa shetani, kwa kuwa mavazi ni mahubiri ya kwamba ninamtumikia nani.
Listen to me. You who have dressed like a prostitute, you are giving devil, because the dressing code is the preaching that who am I serving?
Ukivaa mavazi ya kikahaba sawasawa na Mithali 7:10, unahubiri ya kwamba ninamtumikia kahaba, Mashtoles, malkia wa mbingu, yule mfalme wa giza, malkia wa mbingu, yule ambaye yuko chini ya ziwa, yuko chini ya bahari.
If you are dressed like a prostitute, in the same way you are preaching that I am working for the prostitute, the queen of the heaven, that dark queen of heaven, that who is under the sea, who is under the sea.
Ninamtumikia kwa kuvaa kiminiaje, ninamtumikia kwa kuvaa nguo zilizopana.
I am serving her because I'm dressing her and because I'm dressing in tight clothes.
Lengo la mavazi ni kuonyesha upo kwenye utumishi maalum.
Because of, yes, the purpose of dressing is to show that you are in a certain ministry.
Unapovaa namna hiyo, umeamua kufanya mamlaka ya shetani inayopita kwenye mwili mmoja, ili wadake wasiodakwa, ili wapotoshwe wasiotakiwa kupotoshwa, ili waharibu wasiotakiwa kuharibiwa, ili waangamizwe wasiotakiwa kuangamizwa.
And the same way you dress, you have decided to release the power of the devil, to attract those who are not to be attracted, to destroy all those who are not to be destroyed.
Wale waliokombolewa na damu ya Yesu leo hii wanaangamizwa, leo hii wamepotoshwa, kwa sababu wenyewe tumeingiza vitu vichafu, tumeingiza roho ya kuzimu.
All those who are delivered by the blood of Jesus Christ. Right now they are being destroyed. Right now they are being destroyed because themselves, bad things are inserted in them. Evil spirits are inserted in them.
Imefika saa hata ya mavazi yetu badilika, sio tu ndani.
It has reached a time. Even our changing style should change. Not inwardly.
Kwa kuwa ukisema Mungu anaangalia roho tu, wewe mbona unakuja na mwili kanisani?
Because if you say God is looking at your heart, why are you coming with your body in church?
Kama anaangalia roho, kwa nini amekupa mwili?
If Jesus sees your heart, then why has he given you the body?
Na kwa nini Yesu kuponya roho alipigwa mwili?
Why, when Jesus was healing their heart, he was beaten?
Kama Mungu angekuwa anaangalia roho, angemfanya Yesu afe rohoni, sio mwilini.
If Jesus was seeing the spirit, he could have allowed Jesus to die in the spirit, not in the flesh.
Oh, sema amina, sema amina, sema amina.
Amen.
Kama mwili wa Yesu umetukomboa, na miili yetu pia itawakomboa wengine.
If Jesus' body has delivered us, then our bodies will deliver others.
Oh, hallelujah. Sema utukufu.
Glory.
Naona malaika wanashuka.
I see angels descending.
Mamlaka nyingine ni juu ya muda.
There's authority over time.
Yesu akalia akaiangalia Yerusalemu.
When Jesus cried over Jerusalem, he said, Jerusalem, Jerusalem, you don't know what is peace for you,
Akasema, Yerusalemu, Yerusalemu, huyajui yapasayo amani kwako. Mara ngapi nilituma watu kwako. Kuna binti amefariki hapa karibuni kanisani kwetu.
because I've sent people to you. There's a lady who died
Nakumbuka nilimwambia aje, akaniambia nabii, sina muda wakati huu.
recently in our church. I told her to come. She told me, Prophet, I don't have time right now.
Nikaumia, atakuja lini?
I was hurt. When is she going to come?
Kumbe hakuwa na muda.
But she didn't have time.
Alikuwa mzuri mno wa sura, alikuwa mzuri mno, lakini kumbe muda wake haukuwa tena.
She was very beautiful. She was very beautiful. But her time was not yet there.
Muda wake haukuwa tena.
Her time was not yet available.
Uzuri wake usingempa muda tena.
Her beauty did not give her time.
Sikiliza, unapoleta mkutano namna hii, maana yake kuna namna ambayo Mungu anakukumbusha ya kwamba sasa hivi unayo mamlaka ya kubadilika.
Listen. As you come to the crusade, it means that there is a possibility that Jesus will remind you. Right now you have authority to change.
Kuna wakati utakuwa hospitalini, hata ukitamani kutubu hautaweza kuinua kinywa.
There's a time when you'll be hospitalized. When you want to repent, but you will not have that chance.
Amekupa mamlaka, amekupa fursa ya huruma zake, ya neema yake.
Jesus has given you the authority. He has given you the chance of his mercy and his grace over you.
Isoroho pata kosata pa. Oh, nisemeje mwanadamu?
How can I put this, human?
Ipo mamlaka iliyo ndani ya muda.
There's an authority in time.
Kuna wakati hautakuwa na muda tena.
There's a time when you will not have time.
Kuna wakati hautakuwa na fursa tena.
There's a time you will not have opportunity.
Kuna wakati hautakuwa na nafasi.
There's a time you will not have chance.
Hata wanaolia kuzimu, wanaolia leo, walijua watakuwa na muda, lakini ikawa too late, wakawa wamechelewa.
Even those who cry in pit hell, those who cry now, they thought they will have time. But now it was too late.
Ni kama mwanamke ambaye alikuwa anacheza na wanaume wanaokuja kumtaka uchumba, muda wake ukapita.
They were too late. It is like a lady who was playing with women who come to engage her. Her time reached.
Au ukipita muda, thamani yake inakwisha.
Then her time passed. Her value changed.
Hakuna ambaye atakuwa na muda naye.
Nobody will have time with you.
Ndivyo ilivyo kwako mwanadamu, ndivyo ilivyo kwako.
That is the same thing with you.
Na nisikia, sikia sauti hii ya kinabii.
That same applies to you who is listening to me. Listen to this prophetic voice.
Mungu amekupa muda wa kuwa mtakatifu.
Jesus has given you time to be righteous.
Bwana anataka uletee. Na wewe uliye kanisani, hata kucheza, anza kuomba ulipoacha.
Jesus wants you to return to him. And you who is in church, don't play. Start praying.
Na wewe mwenye dhambi, kimbia, maana anapotutuma hajatutuma bure.
And you who is a sinner, run, because when he has sent us, he has not sent us in vain.
Siku moja utajua haikuwa bure.
One day you will know this is not in vain.
Alikuwa anakutafuta wewe, alikuwa anakuuliza uko wapi, alikuwa anakuuliza uko wapi.
He is searching for you. He needs you. He's asking, where are you?
Robo panaosaka paero. Mamlaka juu ya muda,
Authority over time.
mamlaka juu ya muda.
Authority over time.
Tunamuona Rais wetu Magufuli, muda alio nao ana mamlaka nao.
We see our President Magufuli, the time that he has authority with.
Ndio maana wanaomsema vibaya wanakosea tu, amepewa mamlaka.
That's why all those who speak ill against him, they are doing sin, because he's been given authority over time.
Mamlaka juu ya muda, mamlaka juu ya muda.
Authority over time.
Muda uliopewa mchungaji utumika, tumika sawa sawa.
The time you are given, use it correctly.
Wewe mwanakwaya, muda uliopewa, mamlaka juu ya muda.
Acquire, member the time you are given, the authority you are given over time.
Kuna mamlaka ya wewe kuponywa leo mgonjwa, mamlaka ya wewe kuponywa wiki hii.
There's an authority for you to be healed who is sick. There's authority for you to be healed in this week, because he has given you a chance to attend this crusade, and he has given power.
Ndio maana amekupa muda wa kuhudhuria mkutano na akaweka upako. Lakini hapo mapepo yanapenda tuchezee chezee tu.
But there are evil spirits here. They want us to play and not to be serious, because we do not know what the Bible says.
Hatujajua maandiko yanasema katika Mhubiri 3:11 kila jambo Mungu amelifanya zuri kwa wakati wake.
Every opportunity Jesus has made it perfect in its own time.
Lazima uende na wakati, lazima ujue wakati.
You have to go with time. You have to know time.
Na ndio maana nitakuombea leo, hata kama ni kijana, shetani anakunyima mamlaka yako
And I will pray for you today. Even if you are a teenager, the devil is denying you your chance that you have.
ulio nayo. Vijana wengi hawajajua wamepewa mamlaka, wamepewa mamlaka ya kuwa karibu na Mungu, ya kuwa karibu na Mungu, ya kuwa karibu na Mungu.
All the teenagers, they don't know that they have been given authority. They have been given authority to be closer to God, to be closer to God, to be closer to God.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Remember your Lord in your teenage age.
Acha usharobaro, acha Sister Du, wenyewe tulifanya sana, tulichana mistari.
Leave all the Tomboyness, leave all. Yes, we did that. Yes, we did all that.
Ngoja nikwambie, tuliimba sana.
Let me tell you, we sang so much.
Hebu weka biti kidogo.
DJ,
Wakati tunaimba tulifanya kila porojo, lakini Mungu wa wazazi wetu mjanja alituchomoa mapema kabla hatujapata HIV, kabla hatujapata gereza,
as we sing, we did many crazy things. But Jesus of our parents, he removed us, he left us out when we did not get HIV, when we were not
Yes, Papa.
kabla hatujapata ujambazi.
imprisoned, when we were not
Yes.
Wakati tunaimba sema yo,
gangsters. As we were singing,
Yo.
hapa nina fro,
yo,
Papa, yo.
ukisema yo we mwenyewe utabro.
Yo. Lo.
Sema yo, hapa nina fro, ukisema yo
say yo.
Yo.
mwenyewe utabro.
Lo.
Tulichana mistari, tulikuwa bongo flava kizazi, lakini ikafika muda Bwana akaweka lungu la nyundo, nyundo yake ikapiga akili zikakaa sawa sawa.
We created lines, we sang, but it reached a time when Jesus brought a hammer. His hammer hit our minds and our brains were alert.
Zilipokaa sawa sawa, tukakumbuka ya kwamba sisi ni vijana na hatuna sehemu ila kumkumbuka Mungu.
And when they were alert, we remembered that we are teenagers and we don't have a chance than to remember Jesus.
Hatutamisi wakina baby, hatutamisi wakina baby.
We will not call ourselves baby.
Huu ni muda wa kumisi Bwana, huu ni muda wa kumisi Mungu.
We will not miss our loved ones. This is the time to miss Jesus. This is the time to long for God.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Remember your Lord in your teenage age.
Hey, yo.
Yes.
Hallelujah. Mamlaka juu ya muda.
Authority over time.
Pokea neema kijana uliye na Yesu.
Receive the grace, you teenager, you have Jesus.
Kama Mungu aishivyo aliyoniinua wakati kijana na amenipa hivi vitu.
As Jesus who lives, who has lifted me, and he has given me this.
Sikiliza, sikiliza.
Listen. Listen.
Bwana aliniambia nitakuinua kwa kuwa umetii kusafiri na mimi kwenye ujana wako.
Jesus says that he will lift you because you have obeyed to travel with him in your youthful time.
Ninaongea na kijana hapa.
I am talking to teenagers.
Kuna watu wanadaka upako huu.
There are people who are receiving this grace.
Utainuka mapema, sio tu kiroho hata kimwili.
You will be uplifted soon. Not just spiritually, but even in the physical.
Nasema utainuka.
You will be uplifted.
Bwana na utazamia mema.
Jesus is seeing good things in you.
Hiki ni kizazi cha mashujaa.
This is the lifetime of, yes, it's the lifetime of fighters.
Hiki ni kizazi cha wapiganaji. Hiki ni kizazi cha jeshi la Bwana.
Yes, it is the lifetime of
Vijana wabichi walioamua kujikana
Tunapokea.
all the youngsters who has decided to live a cross life, who has decided to throw the life, who has decided to live the world, that I am going with Jesus.
na kubeba msalaba, walioamua kuitupa nje dunia, ambao wamesema dunia kweli, ninaenda na Yesu na utazama msalaba, ninakwenda naye na ujana wangu na mashavu yangu na hipsi zangu na urembo wangu, naenda na Yesu, nitamtumikia ili ulimwengu ijue ya kwamba wabichi wabichi wanakaa na Yesu, warembo warembo wanakaa na Yesu, mabrother men wanakaa na Yesu.
I have another way. Yes, I'm going with Jesus in teenage age. With my hips, with my beauty, I'm going with Jesus. I'm going to serve him so that the world will know that the young ones have Jesus. Yes. Yes, even the brothers are with Jesus.
Sema fire! Oh, naona jeshi la vijana mahali hapa litamtikisa shetani.
I see a troop of brothers who will shake the devil.
Nguvu za Samson zimo ndani yako. Nguvu za Samson zimo ndani yako.
God who is in me. Yes.
Bwana atakupa nywele za akili mpaka watu watashangaa, huyu kijana anafanya vitu gani?
Jesus will give you hair that people will be shocked. What is this boy doing?
Oh, Bwana ameamua tikisa ulimwengu kupitia jeshi la vijana.
Jesus has decided to shake the world.
Oh, mabinti wenu na wana wenu watatabiri siku za nyakati za mwisho.
For with a troop of men, yes, the females, you will prophesy in the end time.
Oh, mifupa ya Ezekieli lazima ishi.
The dry bones must live.
Lazima ishi.
They must live.
Makanisa yaliyo kama mifupa, mitaa iliyo kama mifupa, koo zilizo kama mifupa, familia zilizokufa.
The churches were like bones. Streets that are like bones, that are like bones.
Naona jeshi la vijana.
Families that are dead. I see troop of men.
Nyanyua mikono juu kama wewe ni kijana.
Lift your hands if you are a teenager.
Naliona hilo jeshi.
I see this troop.
Na ndio muda ndio huu.
This is the time. This is the time.
Mamlaka ndio hii.
This is the authority.
Na muda ndio huu.
This is the time.
Mamlaka ndio hii.
This is the authority.
Na muda ndio huu.
This is the time.
Naona power.
I see power.
Naona fire.
I see fire.
Mungu yuko tayari kukutana na adui yake kupitia vijana.
Jesus is ready to meet you today in Jesus.
Atapeleka makombora, atayapiga mapigo ambayo adui hataweza kusimama.
Yes, to make, yes, to beat them, that the devil will not have the chance.
Vijana simameni, mtafuteni Mungu wenu.
Stand, stand, brothers.
Huu ni muda wa Mungu wenu kumiliki, maana amestahili.
This is the time for your God to take position. Jesus lives.
Oh, saraparo saka papa.
Nabii, maajabu yanatokea tunahubiri.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Amen.
Nguvu ya Mungu inatembea.
Naona kundi la vijana
I see a troop of
Yes.
ambao lazima wawe matajiri kwa kuwa Mungu anawatukuza.
youngsters that they must be rich because Jesus is with them.
Lazima wawe mastaa kwa kuwa Mungu ameamua
They have to be stars because Jesus has decided
akusanye dunia
to collect the world
Unafika wakati
Yes.
A time is reached
ambao sio mziki utakusanya dunia,
Yes.
that not music will gather the world,
sio mpira utakusanya dunia,
Oh, yes.
not football will gather the world,
ila yeye asionekana
Oh, yes.
but that who is not seen, he will walk with
atatembea na kijana anayeonekana,
Yes.
teenagers.
ataikusanya dunia,
He will bring
Prophesy.
atafanya mafuriko ya upako, kutakuwa na mtiririko,
together. He will make flood.
Prophesy.
hata watu waliomkataa Mungu
There will be overflow.
Prophesy.
Even those who rejected him, they will say, this is the Jesus that we've been waiting for to help us.
watasema huyu ndiye Mungu tuliyemgoja atusaidie. Roho safa shana mababa.
Prophesy, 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 man of God. Prophesy, Nipi.
Huu ni wakati wa kinabii.
This is a prophetic time.
Jeshi la Bwana linainuka,
The troop of Jesus has
Yes.
watu wenye nguvu mfano wao haukuwapo, watu ambao hawataiacha njia yao, watu ambao wanadamu watatetemeka, waliobaa watasema kuna nini kinatokea kanisani, walio kwenye mpira watasema kuna nini kinatokea kanisani, walio kwenye ukahaba
arrived. All those who have power, all those who will not leave the way, all those who will shake, all those who have sat will say, what is happening in church? All those in the football will say, what is happening in the church?
Oh, yes.
All those who are in prostitution will
Oh,
watasema kwa
say,
yes.
Mungu wa warokole kuna nini kinatokea.
yes, there is Jesus. What is happening in the believers?
Oh, shira baba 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 baba.
Prophesy, prophesy.
Naomba ukae, asante.
Please sit. Thank you.
Jesus, you are holy.
Wewe ni mtakatifu.
You are holy.
Wewe ni mtakatifu.
You are holy Father.
Wewe ni mtakatifu Bwana.
Asante.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Ni neema yako tu. Oh, Yesu. Mamlaka iliyo ndani ya muda.
Authority that is in time.
Yes. Ukisoma Ufunuo 9 mstari wa 6, lipo andiko la ajabu hapo.
Revelation 9, chapter 6.
Anasema na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia.
There's a mysterious thing.
Upo wakati unakuja duniani hata mauti haitakuwa na mamlaka tena,
There's a time coming in that the death will not have power, authority.
wakati wa ghadhabu ya Mungu.
A time for the wrath of God.
Ndio maana ametupa amri na muda.
That's why he has given us authority over time.
Hii amri iko ndani ya muda.
This is an authority over time.
Mamlaka iliyo ndani ya muda.
Authority in time.
Bwana alipoint hapa akaniambia, mwanangu, unajua kuna wakati watu hawajui mauti nayo itakosa mamlaka ya kuua watu,
Jesus pointed here and told me, my son, there's a time that Jesus, people do not know that death will not have authority to kill people.
ili Mungu awapige wasife mapema.
That God should beat.
Yani ni wakati wa mapigo.
It will be the time of wrath that God will not want death to kill people at that time.
Hata Mungu hatataka mauti waondoe watu mapema, kwa ataiondolea mamlaka wakati huo, ili waliomkana waadhibiwe.
So he will remove authority so that all that rejected him.
Hizi ni nyakati za mwisho mwisho, na Mungu anataka ujue hilo.
This is the end time. God wants you to know that.
Wewe unayechezea kalenda ya Mungu, wewe mwanadamu ulioazima uhai, utumie kwa muda tu.
You who is playing with the calendar of God, you human,
Wewe mwanadamu unayenisikia, wewe ambaye leo unacheka, siku moja hautaweza ucheka tena.
you who is listening to me, you who is laughing now, a time is coming when you will not have the time to laugh.
Wewe ambaye unatembea, siku moja hautaweza kutembea tena.
You who is walking, a time is coming you will not have a time to walk.
Wakati Mungu amenionya juu ya kifo cha mtu mmoja, nikalia nikasema hivi, ninaomba jambo moja kwenye ujana wangu, nitafanya kazi yako katika kweli na roho.
When Jesus has warned me about the death of somebody, I cried and I said, I request of one thing in my teenage time. I will do your work in truth and in spirit.
Katika roho na kweli.
I will do your work in truth, and I have come to know that I don't have to blackmail anyone.
Nimekuja kugundua sihitaji kumtapeli mtu, sihitaji kumdanganya mtu, maana kuna siku na mimi ninayetembea
I don't have to lie to someone, because there's a time as I walk,
Yes.
mamlaka yangu itakwisha, nitakuwa kaburini,
my authority will be gone.
Yes.
I will be in the grave.
sitakuwepo tena, nitakuwa sipo katika ulimwengu.
I will not be available. I will not be in this world.
Kwa nini nipoteze muda? Na ndivyo ninavyokuambia wewe, kwa nini upoteze muda tena?
Why should I waste my time? And this is why I'm telling you, why should you waste your time?
Mamlaka ya baba wa kiroho.
Authority of your spiritual father.
Wangapi mmemuuliza Mungu juu ya viongozi wenu?
How many? How many have asked God about their leaders?
Hamkujua hili neno ni zito aliyosema kiongozi kipofu akimwongoza kipofu.
You didn't know that this word is weighty. They say that when a blind leads a blind one, cry to God about your father in Lord.
Mlilie Mungu sana juu ya kiongozi wa kiroho. Elisha, neema yote aliyotembelea ilikuwa mamlaka ya baba yake Elia.
The grace that Elisha walked in was the glory that his father Elijah walked in.
Hiyo ni mamlaka nyingine.
That is another authority.
Lakini mamlaka nyingine ni mawazo.
There is another authority in thoughts.
Lazima watakatifu wajifunze kutumia mawazo.
The righteous should know how to use their thoughts.
Mtu mmoja alikuwa ananiambia, kila nikimwambia mume wangu tuje ibadani anakataa.
Somebody told me that every time I tell my husband, let's go to church, he refused.
Nikamwambia umewahi kamata mawazo yake?
And I asked him, have you ever caught his thought?
Akanambia hapana, sijui. Nikamwambia Wakorintho imesema tukiteka kila fikra.
He said no.
Unaweza ukateka fikra za huyo mlevi akaanza kuhudhuria kanisa.
When we trap all the minds, you can trap his mind of that drunkard and he can come to church.
Kweli mume wake alikuwa na mwanamke nje.
Yes, the man was having a relationship outside.
Nilipomwombea tukashika mawazo ya huyo mwanaume, alianza kuja mwenyewe kanisani.
As I prayed for him and I caught his thoughts, the man started coming alone to church.
Hiyo ni mamlaka iliyo ndani ya mawazo, na wachawi wanaitumia sana hata wakati wa mikutano kuwafunga watu kabisa.
That is an authority in the mind. The demons are using it so much, even in a crusades,
Mtu anaona neno hili niende kwa Yesu, lakini wanamnuizia kwamba hata iweje huyo ni mlevi, hata iweje huyo asiokoke.
to bound people that they don't see grace, that this is Jesus' grace, but they say that this is a drunkard, let him not be saved.
Ndio maana nasema mkuu wa giza hili amepofusha fikra zao.
This is why the evil spirits have ruined your minds.
Mawazo yako yanaweza yakapofushwa, lakini sasa ni wakati wa mamlaka ya kimungu kutumia fikra kutekwa.
Your thoughts can be ruined. This is the time for the authority of God to use your thoughts to be bound.
Mtu mmoja aliniita mchawi, nilimwambia hivi, kikao ofisini kwako kiko kinyume na wewe.
Somebody called me a witch. I told him, the meeting in your office is against you.
Akasema ni kweli mtumishi wa Mungu.
And he said, yes, man of God.
Nikamwambia ninateka fikra za wote walio kinyume, wajikute wanagongana wanakusapoti wewe.
I told him that I'm grasping all those who are against you. Let them fight so that they can.
Baada ya kuchoka akawaambia watu yule nabii ni mchawi, alichokisema ndicho kilichotokea.
After he came out, he said that this prophet is a witch.
Bosi amegongana na wale mameneja.
So the boss fought with others.
Nikamwambia njoo, mimi sio mchawi.
I told him, come, I'm not a witch.
Tunayo mamlaka.
I have the authority.
Tunayo mamlaka ulimwengu wa roho.
We have the authority in the spiritual realm.
Tunayo mamlaka ulimwengu wa roho.
We have the authority in the spiritual realm to tell gangsters,
Hata ya kuambia majambazi, ninatisha fikra zenu mpaka mpate wazo la kurudisha hivyo vitu.
Yes.
so that you return those views.
Ninatesha fikra zenu.
Yes.
I rule your mind.
Kwa kuna mamlaka inayotembea na fikra.
There's an authority that goes with the mind.
Kwa sababu mawazo ni kila kitu.
Because your thoughts is everything.
Wachawi wamechezea sana ile.
The witches have played with that.
Unataka uende ukanunue uwanja, wanakuonyesha uende hotelini ukale pesa ya uwanja.
You want to go and buy a piece of land. They shows you a hotel to go and consume that money.
Wanatisha fikra zako kwenye matumizi mabaya. Unataka uanze kupokea uponyaji, mchawi anakutupia wazo la kutoamini.
You want to receive healing. But the demon is giving you a mind not to believe.
Kwa mawazo yako yanaanza, naona sitapata.
So you are having a contrary mind that no, I will not receive.
Hii sio ya kwangu leo.
This is not my time. Today is not my day.
Fikra. Mamlaka ya mwisho kwa siku ya leo ni mamlaka ya roho.
My thoughts. The last authority for today is the spirit authority.
Roho ipi uko nayo ndio itakayokupa uhuru.
What kind of spirit do you have? Which will give you freedom.
Ukisoma Wakorintho anasema alipo Roho wa Bwana ndipo palipo na uhuru.
In Corinthians, where there is God's spirit and there is freedom.
Hata ukisoma Luka 9:54, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo.
If you read Luke 9:54, Jesus told his disciples, you don't know which spirit that you have.
Kwa hata aliyeokoka lazima achunguze ni roho ya namna gani yuko nayo.
So even the one who is delivered should see which kind of spirit he has.
Ukiwa na roho ya umbea, ina mamlaka ya kukufanya uwe mbea.
If you have a gossip spirit, it has authority to make you a gossiper.
Ukiwa na roho ya uchawi, hata kama umeokoka, ina mamlaka ya kukufanya ufanye uchawi.
If you have a witchcraft thoughts, it has an authority to make you be a witch.
Usifikiri kila mchawi anapenda kuruka, ila kwa sababu ya ile roho ikiwa ndani yake ina mamlaka ya kuendesha uchawi, kwa atajikuta anawafanyia watu mambo mabaya.
Not every witch likes flying, but because of that authority in him, have the power to control him. So he will find himself doing bad things to people.
Ukiwa na roho ya uchafu au uasherati, hata kama unalia utajikuta tena kesho umeanguka.
If you have a prostitution spirit, even if you cry, you will find yourself falling again.
Ile roho inakuwa na mamlaka ya kukuendesha.
That spirit, Jesus said,
Ndio maana Yesu alisema atakapokuja Roho, atakapokuja Roho.
when the Spirit comes, when the Spirit comes.
Na hata hivyo wapendwa, wengi hawajui umuhimu wa Roho Mtakatifu.
Many beloveds don't know the goodness.
Ndio maana tunatawaliwa na vitu vingi vya ajabu, kwa sababu Roho wa Mungu leo yupo, kesho ameondoka.
That's why we are being ruled. Because the Spirit of Jesus is here, at times it's not there.
Mwezi mzima hauna mawasiliano naye.
For a whole month, you have no connection with the Holy Spirit.
Hujajua hasara ya kumzimisha Roho. Simama mahali ulipo.
Stand wherever you are.
Hujajua hasara ya kumzimisha Roho.
You don't know the hardship that is to.
Ukiona huna mahusiano mazuri na Roho, hata kama hujaona pepo ameanguka,
If you know you don't have the good relation with the Holy Spirit, if you see a demon falling,
ujue kuna roho nyingine inakutawala.
know that there's another spirit controlling you.
Mtu mmoja aliniambia, nabii, lazima nile kucha zangu.
One person told me, Prophet, I must chew my nails.
Nikamwambia kuna roho inakupa
I told him there's an evil spirit tempting you.
adhabu ya namna hiyo kwa kuwa ina mamlaka na wewe,
He's giving you that hardship because he has that authority in you.
kwa kuwa unaangalia picha za uchi.
Because you see pornographic pictures.
Akaniambia ni kweli, ni kweli.
He said, yes, man of God, it is true.
Kwa roho zingine huwa zinapata vipi mwanya kwa Wakristo?
How are other evil spirits getting chance in people?
Kuna mambo anayafanya.
There are things that you do.
Sasa wewe unavaa wigi ambalo imecholewa kwa Wahindi wanaomwabudu Buddha.
Now that you wear a weave that are from the Indians Who worship Buddha.
Sadaka inatolewa, wanakuja kuprocess lile liwigi.
The offerings are offered. They process the weave.
Ukilivaa limebeba roho, na ile roho ina mamlaka kwa kuwa imeandikwa katika Yoshua 7:13, huwezi kusimama mbele ya adui zako kwa kuwa una kitu cha adui.
As you wear it, it has carried bad spirits, and that bad spirit has authority because it is written in Joshua 7:13. You cannot stand in front of your enemies because you have something that is theirs.
Ndio maana kanisa lazima lijue vitu vilivyo safi na vilivyo najisi.
So the church should know what is clean and what is bad.
Ni roho ipi inakutawala?
Which spirit is ruling you?
Najua kuna mtu namchanganya hapa.
I know that I'm confusing someone.
Umezoea manabii wana sarakasi.
You are used to prophets who have...
Mimi sina sarakasi, nina tikitaka.
Yes, I don't have that.
Yeah. Teach, Papa. Teach, teach, teach.
Saa imefika sasa
Yes, Papa.
A time has reached now.
ya mamlaka ya Mungu niliyokuwa naisema kudhilika.
For the authority that I was saying,
Yes.
Ndio ninavyopenda.
that's what I love.
Wewe unapenda?
Do you love that?
Yes.
Ndio ninavyopenda.
That's what I love.
Lakini mamlaka ya roho ni roho ipi uko nayo?
But the authority of the Holy Spirit. Which spirit do you have?
Kama hauna roho ya maombi,
If you don't have a prayerful spirit,
lazima utakuwa na roho ya manunguniko.
you must have a sad spirit.
Kama hauna roho ya kusoma neno, lazima utakuwa na roho ya tamthilia na FB.
If you don't have a spirit for reading the scripture, you will have the spirit of
Yes.
Utakuwa na roho ya kupenda dunia,
soaps and Facebook. You will have the spirit of loving the world.
itakutawala.
Yes. Teach, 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 teach.
It will rule you.
Kuna watu ambao hawawezi kabisa
There are people who they cannot do without.
kabisa kabisa, yuko tayari aunguze chakula ila akaangalie tamthilia, kumbe ile roho iliyo ndani ya tamthilia inamtawala,
They're even ready to burn food, but to go and watch soaps. But the spirits in those soaps are ruling her.
ina mamlaka juu yake.
They have authority over her.
Yuko tayari anashika remote hata kumpokea mume.
He's ready. They're even ready to use the remote.
Hey, baba pita pita, taulo liko mlangoni, suruali iko
They can't even welcome their husbands. The towel is on the door.
Yes.
The trousers in the
bafuni.
Yes.
toilet.
Hata kumpokea mume hana muda, amekamatwa na roho ya movie.
They don't even welcome their husbands. They're bound by the spirit of the soaps, spirit of movies.
Teach, teach, teach.
Na ndio hao wanawake madume jike,
And these are the male, female.
Yes.
sio tu sauti ni nene,
Not just you have a powerful voice.
hata mziki wake ni mnene.
Yeah.
Even the music
Mziki wa ndoa hiyo ni mnene.
Yes.
even the music of your marriage is very strong.
Yes, yes, yes. Kuna mambo mazito.
They are very
Teach, teach, teach.
Wewe mwanamke ambaye unashindwa kumtii mume wako, ni roho ipi na utawala hata kama umesema umeokoka?
heavy and mighty things. You woman who does not respect your husband, what kind of spirit is controlling you?
Wewe mume unayekula hotelini alafu nyumbani wanakula vibaya na unasema umeokoka, eti unaenda out, ni roho ipi inakutawala?
You man, husband, who eats in the hotel, and that at home they eat badly, and you say you are born again, that you are going out. Which spirit is controlling you?
Yes, teach, teach, teach. Deliver us.
Wewe mpendwa usiyelipa madeni na unawajibu vibaya hata waliokopesha,
You beloved who does not pay debts, and you reply badly those who gave you.
unaendelea kufanya mambo mengine, haulipi madeni.
Oh, yes.
You continue doing other things, but you don't pay debts.
Ni roho ipi kama sio ya kuzimu na unasema umeokoka, unafikiri mbingu itakupokea?
Which other spirit which is not from the dead?
Teach and deliver.
And you're saying that the heaven will receive you.
Basi maandiko matakatifu yanasema alipo Roho ndipo palipo na uhuru.
The Holy Scripture says, where there is the Holy Spirit, there is the freedom.
Ukitaka uwe na uhuru wa kuponywa, kabla ya uponyaji mwambie Roho wa uponyaji, njoo kwangu nipe uhuru wa kuponywa.
If you want to be free to be healed, before healing, ask the Spirit of healing. Come to me and give me the freedom of healing.
Ukitaka uhuru wa wokovu, mwambie oh, Roho uliyefanya watu waokoke, njoo na mimi nijalie neema
If you want a freedom of, oh Spirit that you have made people to be delivered, come to me and give me that grace so that I can be delivered.
nipate kuokoka. Je, watu hawakuona
Haven't people seen miracles?
miujiza? Yesu anatembea juu ya maji, bado walimkana.
Jesus walking on water, but still they denied him.
Hawakuona anamuita Lazaro, njoo huku, bado walimkana.
We did they see him call Lazarus, come here? Still they rejected him.
Yesu akajua dawa yao, akasema atakuja Roho.
Jesus knew their medicine. He said, he will come, the Holy Spirit.
Yes.
Atakapokuja Roho,
And when he has descended,
miujiza haina nguvu kama Roho. Hata tukitenda miujiza, kama Roho hajakuvuta kwa Baba,
miracles have no power when the Holy Spirit have not brought you to Jesus.
hakuna kitu.
There is nothing.
Hata wanafunzi wa Yesu walimkana
Yes.
The disciples of Jesus denied him.
Yesu, lakini Yesu akasema, ninajua dawa yenu.
But Jesus said, I know your medicine.
Unakuja wakati bora,
A time is coming, a precious time is coming.
wakati wa Roho wa Mungu kuutawala ulimwengu.
A time for the Holy Spirit to rule the world.
Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachosema.
I don't know if there's somebody who understands what I'm saying.
Huu ni wakati wa Roho.
This is the time of the Spirit.
Huu ni wakati wa Roho kuutawala ulimwengu.
This is the time of the Spirit to rule the world.
Ndio maana mapepo hata ambayo hayakuwepo duniani yamekuja kuzimu, yanajaribu kushindana na Roho wa Mungu.
That's why demons who are not on this world have gone to the pit hell. They are trying to fight with the Spirit of God.
Lakini huu ni wakati wa uhuru wetu
But this is the time of our freedom in the spirit realm.
katika Roho Mtakatifu. Oh, nimeokoka lakini sitamsamehe mume wangu.
Yes, I am born again, but I will not forgive my husband.
Ni roho ya namna gani ulio nayo?
What kind of spirit do you have?
Oh, nimeokoka lakini siamini kunena kwa lugha.
Oh, I'm saved, but I don't believe in speaking in tongues.
Oh, ni roho ya namna gani uko nayo?
Which kind of spirit do you have?
Nimeokoka lakini mimi siwezi kumpa kiti mtu mwingine.
I am born again. Oh, I can't give anybody anything.
Wewe unajitangulizaga wewe.
Now, seriously, why do you put yourself before?
Hujawahi mpa hata mtu soksi. Ni roho ya namna gani ulio nayo?
You've not even given anyone socks. Which kind of spirit do you have?
Unapoimba unataka watu wakuone.
When you sing, you want people to see you.
Hiyo ni roho ya tausi.
That is the spirit of when you are preaching, you want people to see you.
Unapohubiri unataka watu wakuone. Usifanye kitu chochote kanisani ili wewe uonekane, maana huo sio mkataba wa Mungu.
Don't do anything in church so that you can see, because that is not a covenant with Jesus.
Sio wewe tena unaishi, bali Kristo ndani yako.
You are not living, but that is Jesus.
Nyanyua mikono yako juu.
Raise your hands.
Nataka Roho wa Mungu atawale.
I want the Spirit of God to rule.
Leo nitajua una roho ya namna gani.
Today I will know which kind of spirit you have.
Ninataka kila mmoja amruhusu Roho Mtakatifu ili mamlaka.
I want everyone to allow the Holy Spirit.